So leo nataka tuongelele a very controversial member of parliament from the mountain, anaitwa Njoroge Kururia. Na Njoroge Kururia watu wenye wanamjua in his previous life, that is before aomoke, before anaone kidogo, before ingie bunge, huyu jamaa alikuanga gospel artist. Na ukipitia pale hivyo kwa comment section yake FB, juu ndio platform yenye naonanga kama anaongea sana, kuna wasee huwa wanamuenjoy. In fact ukiangalia tu post ameweka hivi, kuna mtu ako hapo hivyo amemweka hiyo picha yenye alikuanga gospel artist akiwa kitambo, nitaiattach hapa hivi. So Njoroge Kururia ni MP wa Gatundu North, na sijui controversy inakuangaje na watu wa Gatundu, juu hata Moses Kuria bado ni controversial na alikuanga MP wa Gatundu South. So watu wengi hapa hivi online hawapendi huyu mzee sababu ya sentiments zake hazipelekanangi na kitu yenye watu wengi wanataka kusikia. But after kupiga research yangu nimekaa mkulan huko hivyo Gatundu North, huyu jamaa kumbe anafanya tu kazi huko chini, lakini akiingia kwa mtandao ndiye anaingia kuzoza. So niliwatch interview yake kwa show ya MC Kogi Investor, hiyo Kogi's Corner, na akibonga hapo hivyo by hata ndo nilikaa mkulan, kumbe huyu msee hata hakuingia bunge na chama, huyu msee aliingia independent, Na before then alikuanga MCA wa Biashara Ward, then akaenda hadi MP. So inafai kuambia wase wanampenda kwa ground, online ndio kidogo wase wako na controversy. So story inafanya tumuongelele leo ni huyu content creator wanakuanga na Wakairo, nda attach picha ya Wakairo hapa hivi, anaitwa Dada Sarah. Dada Sarah mnamjua pia, nda attach picha yake hapa hivi kwa wenyewe wamjui. So Dada Sarah ni vernacular content creator, that is ni Mkikuyu, na this week nimeona wame link up na yeye. Na the thing inafanya niongelele Njoroge Kururia hapa hivi ni ati mimi hata sikuwa najua hii side yake, because sasa ukienda kwa FB ya Njoroge Kururia utarealize that huyu msee amemobilize marafiki zake wengi sana wenye wameomoka. Na the last time nikiangalia, by the time na make hii video, nilikuwa nimeona amefikisha 740,000 Kenya shillings za kuchangia Dada Sarah kununua equipment za kukuanga ana shoot, that is ma cameras, ma lighting hizo, na kuhire pia professionals. So in the next few months ama in the next few days we are hoping kuona some changes in the quality of content enye Dada Sarah anatupatia. So Betty Maina alikuanga pia kwa issue ya MC Kogi na alibash sana huyu content creator anaitwa Dada Sarah mpaka akasema ati aliachanga kuwa watch. So sikuelewa mbona aliacha kuwa watch, but hiyo ina mambo. So leo niko hapa hivi nataka tupatie huyu msee, in as much as watu wanasemanga ni mtu controversial na nini, mtu akifanya kitu poa ni fiti kumchapia amefanya kitu poa. Juu mi nimecheki hiyo effort manzi, amemobilize akina Jabo Jabo au ni ule jamaa wa Bonfire Safaris. Nimeona amemobilize jamaa wetu hapa hivi Samidoh, amemobilize jamaa wa huko kayad fulani iko huko Kiambu Road inaitwa Auto Empire, amemobilize akina Kagombe, akina au wabunge wote. So for that Njoroge Kururia, big up, big up, big up.